Habari, hii ni The Car Lovers TZ. Leo nataka tuzungumze kuhusu injini moja inayoitwa BMW N20 au BMW N20. Sasa kama unamiliki BMW mara nyingi ya kuanzia 2011 kuja mpaka 2017 huko, yoyote kati ya hizi zifuatazo: BMW X1 kuanzia 2011 mpaka 2015 yenye injini ya N20, alafu BMW X3 au X3 F25 inaitwa, ambayo ni toleo la pili la BMW X3 ya kuanzia 2011 mpaka 2017, ina injini ya ambayo ina injini ya N20. Lakini pia kama unamiliki 1 series BMW 1 series F20 au F20 kuanzia 2012 mpaka 2015. Kama unamiliki BMW 3 Series F30 ya kuanzia 2012 mpaka 2015, na kama unamiliki BMW 5 Series F10 au F10 ambayo ni kuanzia 2011 mpaka 2016. Basi naomba unisikilize. Katika injini ya BMW N20 ni moja kati ya injini mpya ambazo BMW wamezitengeneza ambazo ni silinda nne lakini zinakuja na turbo. Hapo kabla kulikuwa kuna N43, N46, injini za petroli hizo na N45, lakini injini hizi zilikuwa haziji na turbo, kwa zilikuwa ni natural aspirated. Sasa N20 na N13 ndio silinda nne za kwanza ambazo zimeanza kuja na turbo kuanzia 2011. Sasa leo ninataka tuzungumzie N20 na matatizo yake makubwa matatu ambayo unatakiwa utegemee kukutana nayo, na kama hujakutana nayo bado basi ujiandae. Tatizo la kwanza ni kufeli kwa oil pump. Wote tunafahamu oil pump kazi yake ni kwa ajili ya kusukuma oili iweze kusambaa sehemu zote ambazo zinahitaji oili kwenye injini yako. Sasa oil pump kwenye N20 mara nyingi ina kawaida ya kufeli au ya kufa mapema au kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi inavyotakiwa. Na tatizo hili linaweza likaanza kutokea mara nyingi gari kishatembea kilomita 150,000 au kilomita 150,000. Kwa hiyo shida hii ikishaanza kutokea, utaona taa ya check engine ikiwa inawaka mara nyingi au taa ya oil ikiwa inawaka. Na muda mwingine ukipima kwa mashine itakwambia kabisa kwamba oil pump failure, oil pump malfunction. Sawa? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho ni muhimu. Kwa hiyo kama utaweza kubadilisha oil pump baada tu ya kununua gari, ukishaona imeshatembea karibia kilomita 100,000, ukafanya service mapema ili kuilinda injini isije ikafa au isije ikapata shida wakati oil pump imeanza kufanya kazi kwa kiwango cha chini, basi utakuwa umefanya jambo la muhimu. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha oil pump ukaweka nyingine kabla mambo hayajawa mabaya. Tatizo la pili ambalo utakutana nayo kwenye injini hii N20 kwenye hizo gari ambazo nimekutajia hapo juu ni timing chain kurefuka. Kumbuka kwenye engine ili iweze kufanya kazi vizuri kuna kitu kinaitwa timing. Timing inatokea pale ambapo uchomaji wa mafuta unatokea mkabara na mzunguko wa piston. Kwa hiyo piston zinaporuhusu kucompress na kurelax au kuruhusu hewa itoke nje kwa wakati, kuruhusu mafuta yaingie kwa wakati, kutengeneza combustion chamber, na wakati huo huo plagi kupeleka moto kwenye injini na hewa kuingia kupitia kwenye valve. Hivyo vitu vyote vinategemea kitu kinachoitwa timing.
Ili vyote viweze kufanya kwa wakati. Sasa kitu muhimu ambacho kinafanya parts zote ziweze kufanya kazi kwa wakati ni timing chain. Kwa hiyo chain ndio inazungusha parts zozote zikiwepo valve kufunguka na kufunga, piston kushuka na kupanda, kwa kutengeneza ile combustion chamber, lakini pia nozzle au injectors kupeleka mafuta kwa wakati. Basi timing chain ndo inafanya kazi ya kuratibu ikishirikiana na engine control. Sasa ile timing chain ni chain tu ya kawaida kama tunazozifahamu au minyororo ya kawaida kama minyororo fulani ya kawaida ambayo tunaikuta ipo kwenye baiskeli, kwenye pikipiki. Sasa ziko katika mfumo ule ule ambao hizo chain kazi yake ni hiyo. Kwenye injini hii sasa hizi chain zina kawaida ya kurefuka, maana yake kuna makosa yalifanyika kutoka kiwandani. Kwa hiyo hizi chain zikishaanza kurefuka, kuna uwezekano mkubwa sana wa timing kwanza kufanya kwanza kufeli. Maanake uchomaji unaanza kuwa rafu, uchomaji unakuwa sio mzuri. Maana kunakuwa na mafuta yanaingia lakini unakuta hayaungui inavyotakiwa kwa sababu ya timing haiko sawa, na shida inaanzia wapi? Kwenye ile chain. Lakini kitu cha pili kwenye timing chain kurefuka inaweza ikapelekea pia timing chain yenyewe ikisharefuka, manake inakuwa haifiti tena, inapwaya. Kwa hiyo inaweza ikaruka pia. Na kuruka huko inaweza ikatokea mara nyingi kwa wale ambao unakuta wanapenda sana kuresi gari zao. Unakuta umewasha tu gari kidogo unataka kuiresi. Umewasha gari kidogo unataka kuiresi. Sasa sikiliza rafiki yangu. Ukiwa na hiyo tabia kwenye injini ya N20, ikisharefuka hiyo chain yake, kuna uwezekano mkubwa inaweza ikaruka pia. Sawa? Kwa hiyo ukisharuka, kama gari ilikuwa kwenye kasi, unaweza ukajikuta unaua engine au una knock engine kwa sababu piston zikishaanza kupishana, valve zitapinda, maana piston zinaweza ikapiga valve, valve zinapinda na mwisho wa siku unakuta hauna engine tena. Kwa hiyo suluhisho la timing chain ni kuibadilisha kuweka nyingine. Hapo utakuwa umetatua shida hii ya timing chain. Lakini tatizo la tatu ni kupasuka kwa chain guide, ambazo hizi chain guide ni tunaziita dampers, zinaitwa dampers. Ni plastiki ambazo zimekuwa kama reli ya nini? Reli ya timing chain. Kwa ndipo ambapo timing chain inapita. Kwa hizi dampers huwa zinaibeba hiyo chain. Kwa mara nyingi pia hizi huwa zinakuwa kama zinaoza, zinakuwa kavu hivi, na zikioza zinaanza kupasuka. Kwa zikianza kupasuka, madhara yake ni kwamba zinaanza kwenda kuziba sehemu ambazo ni oil inatakiwa ipite kwenye engine, kwenye zile passage za oil. Unakuta hizi dampers au hizi plastiki zinaziba kwenye zile passage. Kwa zikiziba kwenye zile passage, manake mzunguko wa oil unakuwa sio mzuri. Lakini kibaya zaidi, kwa baadhi ya maeneo ya engine unakuta hizi damper zinaenda mpaka zinashuka kwenye sample, zinashuka kwenye oil pump, na oil pump inashindwa kufanya kazi inavyotakiwa. Kwa hizi damper au hizi plastic pia, suluhisho lake ni kuzibadilisha. Kwa hiyo tatizo la pili la timing chain kurefuka linaenda sambamba na tatizo hili la tatu la hizi chain guide au dampers kupasuka. Japo sio lazima zote zitatokea kwa wakati mmoja, ila endapo utakuta unataka kubadilisha timing chain, basi ni vyema upate na hizo dampers plastic. Kwa hii inakuja kama timing kit nzima, kwa unapata vitu vyote ambavyo vinahusika kwenye timing system, na hapo ndipo unaweza ukajikuta umetatua ya matatizo yote mawili. Ikitokea kama ulikuwa unabadilisha timing chain, kama ukiweza badilisha vitu vyote, badilisha timing kit nzima, lakini badilisha na oil pump hata kama ilikuwa bado haijafa. Hii itakusaidia sana kuitunza gari yako na ili hii engine iwe bora na ikufae siku zote. Sasa sikiliza mlio ambao Utausikia kugundua kwamba timing chain imerefuka, mlio huu unakuwepo. Kwa hiyo unaweza ukaona huo mlio ni kama ile chain imelegea. Kwa hiyo ile chain ikilegea inakuwa inapiga zile plastiki, inapopita kwenye zile plastiki inapiga kwa kama inazipiga piga kiasi cha kwamba unasikia mlio kabisa wa plastiki kwenye hiyo engine yako ukiiwasha na ukifungua hiyo bonnet. Kwa hiyo haya ni matatizo yote ambayo yanatatulika, lakini kama bado hajakukuta au hujakutana nayo, unaweza kaandaa bajeti mapema ili kutatua hili tatizo. Pata fundi ambaye yuko vizuri akusaidie kuondokana na hii changamoto. Karibu sana, hii ni The Car Lovers TZ.